Kamati ya usalama katika kaunti ya Garissa inachunguza wafanyikazi kadhaa wa kampuni ya usambazaji wa umeme KPLC ambao wanaaminika kushirikiana na wafanyikazi wa biashara vya vyuma vikuukuu kupora vifaa vya kampuni hiyo. Kando na wafanyikazi hao, pia idara ya upelelezi inafuatilia kandarasi ya waliopewa kandarasi ya kusambaza umeme eneo hilo, wakisema kuwa wanashirikiana na uhalifu huo. Kamishna wa kaunti hiyo Boaz Cherotich amesisitiza kuwa biashara ya vyuma vikuukuu zitasalia zimefungwa hadi wakati ambapo utaratibu utatolewa. Alitahadharisha umma dhidi ya wizi wa nguvu za umeme akisema kuwa hatari ni hatari na kinyume cha sheria.
DCI officers kuanzisha uchunguzi mara moja, hasa kulenga wale maafisa ambao wanafanya ndani ya Kenya Power, kwa sababu hii kazi inafanyika tu chini ya wale watu ambao wanaelewa vizuri. Huwezi kutarajia mtu ambaye hana ujuzi yote ya kufanya hii kazi kuja kufanya hiyo, kuiba na kadhalika. Na kwa hivyo tumetoa agizo watu wachache wachunguzwe haraka iwezekanavyo, na wakipatikana kama wako na makosa watashikwa na wapelekwe kotini.